Unamwambia hiki kitu Bwana kiko hivi, wewe Bwana kiuhalisia uko dhambini, inabidi ugeuke. Jamani, Bwana asifiwe sana. Injili ya pili, injili ya pili, injili ya pili. Hii injili ilifanywa na Mtume Paulo sana. Mbinu ya kiakili au iliyojawa na ufahamu mwingi. Bwana asifiwe sana. Hii ni injili ya Mtume Paulo. Tuliona na kusoma kwa habari za huyu Mtume Paulo, mtu ambaye katika Biblia kwa asilimia kubwa amefanya injili yenye matokeo makubwa, na sio tu yenye matokeo makubwa ya kuokoka watu wengi, lakini pia akaweza kufikia mataifa mengi. Bwana asifiwe sana. Na sisi injili ikatufikia kwa huyo huyo Mtume Paulo, akasema mataifa nao, na ndio maana anaitwa mtume wa mataifa, yaani mtume aliyeitwa kwa ajili ya mataifa. Mataifa wakati huo ndo watu ambao walikuwa ni nje na taifa la Israeli. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ambayo yalinyanyapaliwa na watu wanaoitwa Wayahudi kuwa haya yastahili kupokea injili. Yeye akaitwa na akatumwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo ili afikie haya mataifa alilazimika kutumia injili ambayo imejawa na ufahamu mwingi. Jamani, Bwana asifiwe. Imejawa na ufahamu mwingi. Kwa yeye alitumia ufahamu wake. Tukasoma ile Wakorinto wa kwanza, nyuma kidogo tulisoma Wakorinto wa kwanza 9:19 mpaka 23. Injili hii inaweza ikahusisha tu mazungumzo ya kawaida kabisa, yani mtu anajichomeka kwenye jamii fulani, anakuwa anaibua mazungumzo ya kuhusu imani ya Kikristo, mazungumzo ya kawaida kabisa. Anainua mazungumzo na maswali na majibu, kana kwamba anatamani kuwafikia kwa kuwahubiri, lakini kana kwamba yuko hapo kuwauliza maswali, kwa sababu watu wanafanya kitu fulani au wana imani fulani kwa sababu tu hawaelewi wengine, wamefungwa. Kwa yeye alikuwa anakaa kwenye jamii fulani, anaenda Efeso, anakaa, anakuwa na mazungumzo na wao, anawauliza juu ya maswali kadha wa kadha. Akaenda Esene, akakaa, akaona wanaabudu Mungu asiyejulikana na jina limeandikwa kwenye madhabahu. Yeye akakaa, hakuwa kabili moja kwa moja, akaanza kuwauliza juu ya Mungu wao huyo asiyejulikana. Wakaanza kujieleza. Baada akawaambia, hapana, mimi sasa naomba niwaambie kitu. Mnajua huyo Mungu mnayemwabudu asiyejulikana ndiyo Mungu ninayemtaja mimi, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Watu wakageuka, hivi kweli kumbe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa anaweka mfumo wa maswali na majibu. Unakaa na mtu unaanza kuzungumza naye habari za ufalme wa Mungu, lakini sio moja kwa moja kama Petro. Yeye anazungumza vipingamizi na vikwazo kwenye imani ya Kikristo. Anaibua maswali ya maana na anahakikisha baada ya kujibiwa yale maswali kuna mtu anasema mimi nataka kuokoka, nimeelewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha nyepesi, pia alikuwa anajenga uhusiano na watu kwanza. Bwana asifiwe sana. Na injili yake ilikuwa imekaa hapo. Anajenga uhusiano na watu, anakaa na mtu chini, anakaa naye mpaka anakuwa na ukaribu. Akiwa na ukaribu, anamwambia sasa habari za ufalme. Anaweza asihusishe pia maswali, lakini akamwambia habari za ufalme. Wakati huo ameshajenga uhusiano, kile kiambaza cha yeye ni mwenyeji na yule mtu, anaweza akamwambia habari za Yesu Kristo kwa wepesi kabisa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni uinjilisti uliolenga kujibu maswali magumu sana juu ya imani ya Kikristo. Yeye alilenga kujibu na kutatua maswali magumu, vikwazo ambavyo watu vinawafanya waseme mimi uko hapana. Bwana asifiwe sana. Na akazungumza na watu Na akasimamisha ushahidi unaotakiwa. Akasema hapana, hapo papo hivi. Aliposimamisha tu ushahidi unaotakiwa, watu wakafunguliwa na wakasimama na huo ushahidi kwa kweli inabidi tuamini na tugeuke. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuliisoma hii, naomba nisome tena. Inasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Unamsikia eh? Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, sio Myahudi, ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria. Huyu ni Paulo, msikilize vizuri. Ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya nini? Ya sheria. Manake alijenga uhusiano, akajifanya kama vile naye ni Mfarisayo, kumbe sio Farisayo. Akawageuka ndani kwa ndani. Bwana asifiwe sana. Lakini asema 21, kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria. Lakini kwenye mabano akasema si kwamba sina sheria mbele za nani? Za Mungu, bali mwenyewe sheria, mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. 22, kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote. Isikilize hii sentensi. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote, sema kwa njia zote. Anasema kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. 23, nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa alivyoenda kwa wanyonge akajifanya naye ni mnyonge, akasuka chini akakaa nao. Yanayowakabili ni yepi? Alipoenda kwa watu wanaolia na akajifanya analia. Maksudi kabisa, amekusudia huyu mtu amekusudia, amesema nimefanya yote kwa ajili ya Injili. Akajifanya naye analia. Analia nao, akalia nao, akalia nao huo msiba. Baadaye akawaambia, lakini mnajua faraja yetu na tumainio letu liko kwa nani? Akaanza kuzungumza nao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na watu wakageuka na kumjua Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu namna ya kuwafikia inaweza ikawa ngumu kidogo. Kila ukizungumza naye hivi anakuwa mgumu sana. Lakini wewe tu jenga uhusiano wa karibu na yeye. Unajenga naye uhusiano wa karibu. Unakaa naye. Unamuuliza shida zake. Leo unazungumza naye, leo anakuambia bwana mimi goti linauma. Okay sawa, leo nitakuombea tu. Unamwombea goti linafunguliwa. Sema haiwezekani. Oh, mtu wa namna gani? Kesho tena unamwambia haina shida wewe, haina shida. Unasumbuliwa na nini? Na kichwa. Unamwombea tena kichwa kinapona. Anasema huku ndo kwenyewe huku. Kuna siku anakuambia tu bwana mimi nataka leo niende nikawatembelee kanisani kwenu. Nataka nije kwenu. Na anakuja. Akija hapa akifika unashangaa hali ya hewa imebadilika. Anataka kuokoka. Anasema mimi naokoka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana. Inawezekana kabisa. Bwana asifiwe sana. Hii inakuwa ngumu wale majirani mnaoweka mageti makali. Hutaki kabisa kuwa na uhusiano na jirani yako na ndugu na mwingiliano. Lakini Mkristo aliyekomaa kiroho inabidi awe na uhusiano mzuri na watu. Akakuwa Yesu Kristo akimpendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Na wengine waligeuka tu, wakisikia tu habari zake wanageuka. Yeye akakaa na watoza ushuru na akina nani na Mafarisayo, akakaa nao, akala nao. Mafarisayo wakawa wanasema, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Anakula na wenye dhambi. Tulitegemea ajitenge na wao, lakini anakula nao. Alitumia mbinu ya kiakili Paulo kuwafikia watu. Alivyoenda kwa watu wa Korinto akawaangalia, alivyorudi kwa Wayahudi akawaangalia, akaona Wayahudi tabia zao na kuna vitu ambavyo wamevishikilia. Wao wana sheria zao, hawataki mwanamke asimame mbele yao, wala hawataki wamsikilize. Wao ndo vichwa vichwa kweli kweli.
Kwa hiyo wanataka waone tu mwanaume anasimama, na akisimama wanauliza ana elimu gani. Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo ana elimu ya Kifarisayo kweli kweli ya sheria, lakini pia ni mtu mwenye elimu kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa amewakabili na kuwafikia kwenye maeneo yote. Akisimama mbele yao anaangalia hawa hawataki mwanamke asimame mbele yao. Okay, ili kanisa liende na mimi naagiza hivyo hivyo. Sitaki nione mwanamke anafundisha. Watu wanaume wa Kiyahudi wanasema yes, hiyo ndo injili tumeikubali, wote tunaokoka. Kwa hiyo kanisa likajaa. Bwana asifiwe. Alafu anaendelea nao akaanza kuwapasua kimoja kimoja. Bwana asifiwe sana. Kwa alijifanya ni mtu ambaye yuko kwenye sheria. Bwana asifiwe sana. Walivyomgeuka, wewe bwana inaonekana sio Myahudi, akamwambia mimi ni Myahudi. Na akamwambia mimi nazijua sheria zote. Na alikuwa akisimama na kujibia baadhi ya vitu, akaona kweli huyu ni Myahudi. Kwa hiyo kuna namna tunaweza tukazungumza na watu, tukatengeneza uhusiano na watu, na ukaweza kuzungumza naye kwa urahisi kabisa. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukakaa na mtu siku ya kwanza, siku ya pili. Kuna mtu alinifurahisha, alikuwa anazungumza mfano wa mtu ambaye alikuwa anatamani sana kuwafikia watoto. Siku ya kwanza ana mpango wa kuwafikia watoto, lakini alichofanya siku ya kwanza akapita, hakuwaingilia kwenye michezo yao. Siku ya kwanza alivyopita akawapungia hai, akapita. Na mpango wake ni kuzungumza na nani? Na watoto na kuwapata. Jamani, Bwana asifiwe. Siku nyingine akapita, akawasalimia, akaongezea ongezea, hai, mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Akapita, akawaacha wanacheza. Siku nyingine alivyopita, si unajua kwa Afrika anataka leo leo kila kitu leo. Sasa yule achana naye. Naomba tumzungumze kwa namna hii. Alivyopita siku ya tatu akafika, akamwambia, oh, naombeni na mimi nifundishe mchezo. Wakaanza kumfundisha, hey, naomba nicheze. Akacheza. Basi nashukuru sana jamani, akaondoka. Siku alivyorudi nyingine akasema, huo mchezo nimeupenda, naombeni pia mnifundishe. Akacheza, akasema, naombeni basi na mimi niwafundishe mchezo wangu. Akawafundisha. Wakasema tumeupenda mchezo wako, tumeupenda, tumeupenda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Akawa anachukua, baadaye akajikuta wale watoto wamewateka wao hata hawajui. Baadaye anawaambia habari za Kristo, wakageuka. Yaani hamna kipingamizi. Si unajua ile umemkabidhi soda, kula bwana, mtumishi wa Bwana, alafu baadaye unamgeuzia injili mtu anawaza sana kataeje hapa. Wameshakula michezo yake mizuri na wanatamani pia wawe naye. Wanaanza kutafutiza kwanza, huyu anapatikana wapi? Anapatikana kanisa fulani. Oh, tunaenda huko huko. Jamani, Bwana asifiwe sana. Inawezekana kuwafikia watu kwa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mtume Paulo aliingia kwenye jamii ya Efeso akaacha kanisa, akaingia kwa Wagalatia akaacha kanisa, kwa Wakorinto akaacha kanisa, akaenda wapi? Wafilipi akaacha kanisa, akaenda kila alikoingia akaacha kanisa. Lakini hawa watu kumbuka, walikuwa na desturi zao na dini zao na imani zao. Kwa hiyo ilimbidi akubali kuongozwa na Roho na atumie akili nyingi kuwafikia hao watu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na sisi inawezekana kuwafikia kabisa, inawezekana. Inawezekana kabisa kuwafikia. Bwana asifiwe sana. Ukamwona tu mtu yuko kwenye hali fulani, ukakaa naye ukazungumza naye. Siku ya kwanza, halo, Bwana asifiwe, amina, kamwacha. Si unajua kabisa ni mgumu. Siku nyingine, habari ya uzima bwana, mnaendeleaje? Uko vizuri? Tuko vizuri, asante. Siku nyingine, bwana, habari ya uzima, ndio. Ni bwana na shida na kitu fulani, unamsaidia afu unamwacha. Asante bwana. Haya. Siku nyingine tena, jirani, jirani, jirani. Sasa ukiwa mnyimi ndo hapo roho za unyimi zitoke.
Naomba chumvi nimekosa, unampa. Mpe chumvi. Hey, jirani, jirani, niazime na ni mfagio hapa nifagie, unampa. Anarudisha. Baadaye anaona huyu mtu ni wa namna gani? Mbona kama mtu mzuri sana. Yetu yanakuwa yanaanza yale maswali. Yanaanza yale maswali. Unashangaa na kuanzishia tu, hivi wewe unasali wapi? Wewe uko wapi? Maana ameona Mungu wako, amemuona. Bwana asifiwe sana. Hii ni injili ya matendo. Injili ya matendo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini naomba twende hata.